Moja moja huwa anakwenda kula chakula cha jioni pale. Naambia mke wangu, Mungu ametujalia visenti, kuangalia vinaliwa na watu wengine tu. Siku moja moja na sisi twende. Kweli kweli, panga hela yako utaona sehemu kubwa inaliwa na watu wengine. Sasa tumekaa na ndugu zangu wamekuja, ndugu zangu wa mwisho mwisho wamekuja kunisalimia. Tumekula, kunywa, tuweza bana, lete bili sasa turudi nyumbani. Akanambia mzee, chakula mlichokula kimelipiwa. Wewe unasemaje? Chakula ulichokula kimelipiwa. Kimelipiwa. Na meneja wa na market, ukiwa mteja mara kwa mara unaweza ukapewa complimentary. Sio rushwa, inakubalika. Na meneja akasema hapana, yupo jamaa mmoja. Mimi nilipotoka nyumbani kule nilishajipanga. Na tunakula hapa, hata ndugu zangu wanaokunywa kunywa ya hatari na waangalia kwa tahadhari, wasizidi nguvu ya mfuko wangu. Sasa huyo ambaye amenunulia mimi chakula ni nani? Kwanza kwa protocol, ukitaka kumpa ofa mtu yoyote, awe mdogo au mkubwa, kwanza lazima umapproach na umtafadhalishe. Mheshimiwa, fika hapa, mimi nimewiwa kukununulia kinywaji au chakula. Yeye aangalie mazingira, huyu ni mzabuni ni nani? Huyu ni ofisa ambaye hajapandishwa cheo siku nyingi au vipi? Akijiridhisha anasema okay, sawa, ni ubinadamu. Nikamwambia nenda karudisha hela ya watu. Kama dakika 10 akaja yule bwana mmoja ana ndevu ndevu. Bwana, samahani mkuu. Sasa sikiliza hadithi yake sasa. Mkuu, mimi ni yule ambaye siku moja ulikuwa unique pale. Ulifika pale mimi na wenzangu tukakuachia viti ili mkae. Nani anapajua unique? Unique kwa chini pale. Pale viti vinaisha pale. Wale wanaopiga kiti gani ile mbuzi nini sijui. Ni maarufu pale. Ndio bwana. Alafu mzee, kuna jamaa mmoja anaitwa Kachwele, Kichwele sijui yuko Dar es Salaam kule, aliniagiza nije nikusalimie. Anasema ni jamaa yako sana. Nikiangalia Kichwele, Kachwele, I don't know this fucking Kachwele. Sijui. Lakini mkuu, mimi nimepata tenda hapa mjini ya kujenga sijui nini hivi. Nikamwambia my friend, cut the long story short. Unataka kusema nini? Niliona tu mkuu, niku nani? Nikamwambia sikiliza, hiyo hela yako kaa nayo. Na kushukuru kwa moyo safi huo, lakini nauona moyo huo umeunganishwa na mambo mengi sana ambayo mimi sielewi katika dakika mbili hizi ulizozungumza. Naona wewe una kitu ambacho hakijakaa sawa. Nikamwambia mhudumu lete risiti, nikalipa. Bwana akarudishiwa pesa yake. Hivi ndivyo ofisa wa serikali unatakiwa. Ni jambo dogo. Jambo dogo, lakini ni kubwa katika maadili. Kumbukeni sasa, nyinyi mnakwenda kujenga maadili ambayo kwa sehemu fulani katika taifa letu yalikuwa yamemomonyoka, na msiposimama imara kuwajenga wa vijana, mmomonyoko huu utaendelea.